Well, kwanza kabisa napenda kuambia Watanzania kwamba mimi naitwa Halima Kopwe, kwa wale ambao wanifahamu, ni Miss Tanzania mwaka 2022, lakini ni mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya dunia ya 2024. Na ni kwa sababu mashindano yetu kidogo yalisogezwa mbele sana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo mimi naenda kuwakilisha warembo wote na tunaita 71st Miss World Competition. Yaani ni ya 71 tangu Miss World ianzishwe. Na nimekuwa Miss Tanzania kwa muda mmoja, wa mwaka mmoja, lakini pia nimekuwa nikiserve, nikiendelea na kazi yangu kama Miss Tanzania kwa muda wote hata baada ya kukabidhi taji. Kwa hiyo what I have to say kwa Tanzania ni kwamba mimi ndo nayewakilisha sasa hivi na ninaomba support yenu. Naenda kuwakilisha kwenye mashindano ya dunia ya urembo. Naondoka hapa leo na finali ni tarehe 9 March. Mnaweza mkaiangalia kwa wakati wote nahisi kwenye website ya Miss World, na ukitaka kujua information nyingine zote ni kupitia page yangu ya Instagram na Facebook na website ya Miss World. Kwa washiriki 120, na ili kunifanikisha mimi niingie semifinali ambao ni top 40, inabidi unipigie kura sana kupitia mtandao wa Mobstar. Ni application kama tu Instagram, kama X, kama Facebook, kama mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo una download Mobstar, alafu baada ya kudownload una register account yako kutumia email na password ambayo utai create wewe mwenyewe. Baada ya kucreate account una search Miss Tanzania 2022 au una search Halima Kopwe. Baada ya kunisearch una follow, alafu una like picha zangu zote. Kwa kulike picha yangu moja unakuwa umenipigia kura moja. Kwa hiyo nikiwa na likes nyingi zaidi na uwezo wa kushinda kipengele cha multimedia, na pia kwa kuvisit website ya Miss World kwenye page ya Tanzania. Kwanza kabisa mimi nahisi support ya Watanzania ndio inayonifanya mimi nizidi kupush mbele zaidi. Kwa hiyo ninavyoona wao wakiendelea kunisupport inanipa mimi moyo kuendelea kufanya vizuri zaidi. Hiyo ni moja. Lakini pia mimi nimekuwa nikifanya kazi za jamii kwa muda mrefu sana, takriban miaka miwili na nusu au mitatu hivi. Na tunavyojua kuna mashindano mengi ya urembo, lakini mimi naenda kwenye shindano la Miss World. Miss World ina kauli mbiu ya Beauty with a Purpose. Inamaanisha mrembo ambaye pia anasaidia jamii yake kwa namna moja au nyingine. Mrembo mwenye kusudi nzuri kwa jamii yake. Na mimi nimekuwa nasaidia kina mama wajawazito na watoto kwa muda mrefu sasa hivi. Kwa hiyo naamini kile nilichokuwa nakifanya kikionekana vizuri Miss World, basi nina nafasi nzuri ya kushinda. Mimi napenda kubadilisha ile dhana ya kwamba kuna wasichana wengi ambao hawajiamini. Mimi nimekuwa najiamini kwa muda mrefu kidogo kwa sababu nimeanza mashindano ya urembo tangu 2018. Kwa hiyo mashindano ya urembo kwa namna moja au nyingine yamenijengea confidence. Kwa hiyo wasichana wote ambao ni wadogo hawajiamini nini wanakitaka kwenye maisha yao, hawajiamini kwamba hawawezi kufanya kitu kubadilisha jamii yao. Napenda tu kubadilisha ile dhana ya kwamba huwezi, hapana, hamna kitu kama siwezi. Siku zote kuna naweza, naweza, naweza tena. Na nilivyoshiriki Miss Tanzania mara kwanza mimi nilifeli, lakini nikajaribu tena. Kwa hiyo mimi napenda tu kubadilisha ile dhana ya kwamba mimi naweza nikashiriki nikashindwa kwenye tasnia, kuambia kwamba ukishindwa mara moja jaribu tena, ukishindwa mara pili jaribu mara tatu mpaka uweze. Miss Tanzania imebadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine sana. Mimi Halima Kopwe ambaye alikuwa mwaka 2021 kabla ya kushinda Miss Tanzania 2022, sio Halima Kopwe mwaka 2024. Kuna opportunities nyingi sana nimezipata. Nimetokea kwenye cover page ya Air Tanzania ambayo ndo airline ya Tanzania kabisa, kubwa kabisa, shirika letu la Tanzania. Nimetokea kwenye cover ya Air Tanzania kwa almost miezi mitatu, na Air Tanzania ndio inayonipeleka mimi India, imenisponsor safari yangu kwenda India. Kwa hiyo wanajua uwepo wangu, na mimi nilisoma Air Tanzania, lakini wamethamini uwepo wangu kama Miss Tanzania na kunipa huo, naweza nikasema wameniamini, uaminifu wao kwangu. Na ni mashirika mengi sana nimeweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo Miss Tanzania kama platform ya urembo imebadilisha maisha yangu sana na imeniheshimisha sana.
Okay.
Mimi naweza kupromise kwamba nitafanya kila nilichonacho kadri ya uwezo wangu kurudisha heshima ya Miss Tanzania kwenye jukwaa la Miss World. Siwezi kujua nini Miss World imeniandalia, ndo naenda leo na nitafika kesho asubuhi New Delhi, lakini siwezi kujua nini kinanisubiria, lakini I will do my best kuhakikisha kwamba narudisha heshima ya Tanzania kwenye Miss World.